Kama haina bima usipande, kwa sababu itakuletea madhara wakati wa majanga yakitokea. Usipande bajaji kama haina bima. Usipande bodaboda kama haina bima. Unaweza kuhakiki. Serikali imekuwezesha. Sasa ukija kupata balaa usione tabu. Unahakiki, unaondoka ukijua kwamba mimi ninayo kinga mpaka mwaka utakapoisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kujiwezesha mwenyewe. Hasa watu wanaopanda mabasi jamani. Unapandaje basi halina bima? Unapandaje basi halina bima? Wakati unaweza kuhakiki kabla ya kupanda. Kwa sababu ataumia ndugu yako, ataumia. Tuna cases nyingi. Mtu ameumia kwenye bodaboda, anamdai mwenye bodaboda wala hapatikani. Lakini kumbe angekuwa anajua hii bodaboda ina bima, anachukua tu kwamba hii bodaboda ina bima, naenda kudai kampuni ya bima, wala sihangaiki na bodaboda. Uko chini ya iga, na sisi tuna mitambo ambayo mfumo hauzimi wala hautetereki masaa 24. Tatizo kwenye huu mfumo halipo, yani ni 0.000. Sisi wenyewe ni ma risk managers hapa. Namba moja ni 0.000001 huko mbali sana. Kwa hiyo sikudanganye mtu yoyote. Ukishaona hivyo ni kajanja, sio? Usikubali kuingia kwenye matatizo. Serikali imeshakupa mfumo, popote ulipo, ukiwa kijijini, ukiwa wapi, unakata bima yako.
Kama ni thamani mbalimbali walizonazo, lakini pia magari yao wanaweza kuyakatia bima, then waweze kuyakatia bima. Lakini sisi kwa mfano kwenye kanda yetu tunashukuru sana uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameibeba sekta ya bima katika nchi yetu. Kwa wanasema tone at the top, kwa mtizamo wake ametuonesha njia na sekta yetu ya bima imeweza kukua kwa kanda yetu ya Ziwa. Kwa mfano mwaka 2022 tulikuweza kuandikisha bima, mapato ya bima yalipatikana kama bilioni 47. Lakini mpaka mwaka 2023 ambako tuna taarifa zake, mapato ya bima kwenye kanda hii tuna bilioni 57. Na katika hizo bilioni 57, bilioni 40 zote zimepatikana katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza sisi tunauchukua kama ni sehemu ambako ni hub ya au ni kitovu cha ukuaji wa sekta ya bima katika kanda ya Ziwa. Na kwa misingi hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali zote zilizopo, lakini pia tunatembea katika maono ya Mheshimiwa Rais, lakini maono ya kamishna wetu wa bima na maelekezo ya viongozi wetu wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi ngazi za vijiji, ngazi za vitaa, ngazi za kata, ambayo ndio malengo makubwa ya kuona kwamba tunawafikia. Kwa mfano tunapotekeleza bima ya afya kwa wote, wananchi wengi wako kule vijijini. Sasa hatuwezi kusema tutawafikia wananchi na wakati labda pengine utawala wetu au huduma za bima zimeishia tu kwenye level ya mkoa. Ndio maana hata kamishna leo kwenye maelezo yake ameelekeza kwamba tunataka tuone watoa huduma hususan mawakala wa bima, wale maafisa wauza bima, yani sales force executives, wapatikane kwenye ngazi za mitaa.
Ikumbuke kwamba elimu ya bima kwa mifumo yetu ya nchi ya Tanzania yani ni kama vile elimu ya sheria, imefichwa sana, haiko wazi. Na nafikiri wengine wote tulioko humu ni watu wachache sana ambao wamekutana na bima kwenye elimu yao, wachache mno. Kwa hiyo inatulazimisha sisi pamoja na ninyi hususan TIRA kutoka huko mliko ofisini ili kuileta hii elimu kwa wananchi.
Kwa mfano mimi mwaka jana tarehe 8 Julai gari yangu iligongwa kwa nyuma. Na aliyenigonga alikuwa ni mtu muungwana sana. Hakukimbia wala hakusumbua. Alisimama pale pale, damage ilikuwa kubwa. Akaniambia, bwana, hebu tusubiri polisi waje tupime kwa sababu mimi nina bima. Wakaja polisi wakatupima, magari yakapelekwa polisi kukaguliwa, nikapewa na ile ripoti, Mheshimiwa Kamishna, nikupendeza nayo hata kwa ofisi nitakupa nakala yake. Yule mtu akampeleka mahakamani, hakuisumbua mahakama, akahukumiwa kwamba amefanya kosa. Lakini mpaka leo ile hukumu itoke polisi, itoke mahakamani, ifike polisi, sio ianzishe hukumu. Mpaka leo hakuna ambacho kimefanyika, na In fact nimeshajikatia tamaa kwa sababu naona inaweza tu ikaniletea msongo na tabu zingine za kiakili ambazo najaribu kuzikwepa.
Nilikuwa na wito ombi kwamba ili soko la bima liweze kupenya zaidi Tanzania, inahitajika elimu nyingi sana izidi kutolewa. Kiukweli swala la elimu bado liko nyuma kuhusiana na faida za bima, umuhimu wa bima. Kwa maana chochote kile unachokimiliki ambacho kikipotea kitakuathiri kiuchumi, kifedha, unatakiwa kikatie bima. Ndugu mtangazaji, kuna bima hadi ya simu ya mkononi. Ukiangalia watu wengi wanamiliki simu nyingi za gharama, lakini hawafahamu ikipotea imepotea. Kuna bima za television, kuna bima za vitu vingi. Chochote ambacho unachomiliki kikipotea kitakuathiri kiuchumi, basi kikatie bima. Kwa hiyo ni watu tu hawana elimu sahihi ya vitu wanavyomiliki bima. Kwa mfano tu bima ya nyumba, nyumba ya milioni 100 unakata 77,000 kwa mwaka. Ni hela ambayo ni ndogo sana. Tunachangia harusi nyingi, hela nyingi, lakini mtu kukatia bima yake ya nyumba anashindwa kukata. Wengine sio kwamba wanashindwa, lakini ni kutokana elimu sahihi inakuwa haipo. Hivyo wito wangu kwa makampuni ya bima, wadau mbalimbali wa bima, tuzidi kutoa elimu ya bima zaidi Tanzania, vijijini na sehemu zote mbalimbali, ili watu waweze kutumia bima na pato la taifa lizidi kuongezeka.